Data za haraka haraka zinaonyesha kwamba wanawake ndio kuwa wanakuwa na hamu ya tendo zaidi ya wanaume. Wanawake huwa wanaangalia video za utupu zaidi kuliko wanaume, na wanawake ndio huwa wanafanya masturbation au wanapiga punyeto zaidi ya wanaume. Sasa wanatumia mbinu mbalimbali, na hizi mbinu sio kwamba hazina madhara kwa upande wao. Moja kati ambao nimeisikia recently ni kwamba wanakuwa wanapishanisha miguu, akipishanisha miguu anasugua clitoris, akisugua clitoris ile sehemu yake ya juu ya uzazi, akisugua anapata stimulation mpaka anafika orgasm, anafika kileleni. Of course clitoris ni orgasmic organ, kwa hiyo ukisugua lazima utafika kileleni. Sasa shida ni nini? Unapokuwa unafika orgasm mwanamke, kunakuwa na rapid contraction na relaxation ya misuli mwili mzima. Kwa hiyo inapokukuta ile hali wakati umepishanisha miguu, unakuwa umeweka misuli katika position ambazo sio natural. Kwa hiyo unajiongezea hatari ya kupata muscle cramps, misuli kukaza. Kwa hiyo wanawake wengi ambao wanakuwa wanatumia mbinu huwa wanajikuta wanapata shida ya misuli inakuwa inakaza na inakuwa inawasumbua misuli ya kwenye mapaja na miguuni. Kwa hiyo wanakuwa wanasumbuliwa na miguu mara kwa mara. Lakini kingine huwa wanapata shida mashavu yao ya uke yanakuwa yanavimba, anakuwa anapata michubuko ya mara kwa mara kwenye zile sehemu, kwa sababu the amount of friction ambayo anakuwa ana induce mpaka kufika orgasm huwa inaweza ikaenda kutraumatize ile clitoris. Kwa michubuko, kuvimba sehemu za siri huwa ni kawaida sana kwao, na huwa inakuwa vigumu sana kuacha kwa hawa watu, kwa sababu kikawaida orgasm kwa mwanamke ni swala ambalo huwa linachukua process sana. Kwa mwanamke kufika kileleni ni swala ambalo linahitaji mambo mengi. Kwa hiyo wanawake wengi wa aina hii huwa wanakuwa hata wakiingia kwenye mahusiano hawawezi kukaa kutokana na kwamba hawapati ile raha ambao wanakuwa wanaipata wakiwa wenyewe. Na kwa hiyo wanajikuta wanajitenga, wanakuwa emotionally unstable, wanakuwa na stress, wengi wao wanapoteza confidence, wanapoteza marafiki. Hizo shida za kisaikolojia huwa zinawafanya wafanye masturbation zaidi, kwa sababu wakifanya masturbation anaona ndio wanajipa comfort, kumbe ndio wanakuwa wanajiathiri zaidi kisaikolojia. Kama unahitaji msaada na uko kwenye dimbwi la changamoto kama hiyo, tuwasiliane na tutaona namna gani tutakusaidia. Hii ni Afya Kiganjani, Tiba Mtandaoni na Dr. Budodi. Chao.